Amealikwa leo kwenye maadhimisho ya siku miaka 7 ya Shishi Food, lakini pia ni birthday yake pia ameamua kufanya party leo hapa, japokuwa imepita siku mbili tatu zilizopita huko nyuma. Mwijaku, mambo vipi mzee?
Shwari, kwema ndugu yangu.
Fresh, tuko poa.
Nashukuru Mungu na hilo ndo kubwa tunaloshukuru. Ukiona mtu anakuomba uje kwenye shughuli yake, njoo ufanye jambo katika shughuli langu, njoo tushughulike pamoja, unajua una kitu. Na nisiwafiche, wanasema mtu kitu. Hapa ni kipimo kikubwa. Shilole anaonyesha ana watu. Shilole anaishi vipi na watu? Hiki ndio kipimo kikubwa. Unapokuwa na jambo lako, basi wenzio wanakuja. Na nisiwafiche, Shilole mpaka unamuona kampata DC Mwijaku. Mimi niko busy sana. Mimi niko busy saa hizi, nitakiwa nikae kwenye vikao. Saa hizi tuna discuss jinsi gani Watanzania wameingia kwa wingi kwenye beti ya Wasafi Bet. Ah, nyamaza. Jinsi gani Watanzania wameingia kwenye beti ya Wasafi Bet. Tumeona mwitikio wa Watanzania, lakini nimeacha kikao kizito saa hizi. Nimeacha kikao kizito, nimekuja kwa Shilole.
Yes, asante sana.
Hii inaonyesha jinsi gani Shilole anaishi na watu vizuri.
Asante sana DJ.
Na nisiwafiche, ukiona mtu kaacha shughuli yake anakuja hapa, ana kitu kwa Shilole na Shilole ana kitu kwa huyo mtu.
Nadhani tumebakiza dakika chache sana kuweza kuanza shughuli zetu, lakini kama tulivyosema mwanzo, tunavyo vinywaji vya kutosha, tunavyo chakula cha kutosha, na sisi katika sherehe yetu hatuna coupon.
Kuna bondi imetengenezwa. Utu wa mtu ukionyesha duniani unaishije ni watu. Pesa, mali, majumba ni vitu vya kupita.
Kunywa unakunywa kujigaragaza, na ukitaka kula utakula kujigaragaza.
Je, kuna watu watakuinua, watu watakushika mkono? Huu ndio mfano halisi.
Kuna kila aina ya pombe ambayo tunaamini Tanzania watu wanatumia.
Shilole ana watu. Mimi DC nimefunga safari, nimekuja, Shilole ana watu.
Kuna whisky, lakini zipo bia za kawaida.
Na nimefika hapa kumsupport Shilole kwenye miaka 7 mpishi.
Okay. Ambacho hatuna tu hapa ni mambo ya moshi.
Chakula wapishi zamani hapo siku za nyuma walikuwa waheshimiki wanaopika chakula.
Wazee wa moshi mtanisamehe.
Mtu unamuita mshika chakula, unamuita jina unalotaka, unamkejeli unavyotaka, lakini toka Shilole ameingia kwenye chakula sasa hivi mama lishe wanaheshimika, kazi imekuwa inatambulika, ambao ni jambo la kujivunia na kumpongeza sana Shilole.
So baada ya dakika 5 nadhani Shilole itakuwa ni muda mwafaka kuweza kuingia ukumbini na kuweza kuanza sherehe yetu. So waandishi wa habari, tunaomba mkae attention kwa ajili ya kuanza sherehe yetu.
Shilole ni mwanamke ambaye ana vitu vinne na vyote vinaenda vizuri.
DJ tuombe kiamsho.
Anaimba na mziki uko vizuri, anapika vizuri, watoto wanafaulu vizuri.
Iko wapi?
Mume wake nani asemjua Romi 3D? Alikuwa kapauka mwanzoni, lakini sasa hivi mtazame Romi 3D, ameng'aa, macho yanaonekana, sura inaonekana, mwili umeanza kuja. Tumpongeze Shilole. Ana mapungufu yake Shilole kama binadamu, ana mabaya yake, lakini kwenye upande wa kulea vijana tumpongezeni. Tuliona alimlea Nuhu, alikuja duniani tukamfahamu. Nani watu tulikuwa tumfahamu Nuhu? Kamlea, amekuja duniani tumemfahamu. Akaja akamlea Uchebe, kamshika, kamuinua, kamweka duniani, watu wanamfahamu, anapata riziki. Na leo Romi 3D, mimi nilikuwa simfahamu binafsi Romi 3D. Kupitia Shilole nimemfahamu, ni mpiga picha. Sasa hivi anapata tenda kubwa kubwa za harusi. Kwa ulezi wa Shilole nasema Mungu atamlipa. Kama sio duniani basi atamlipa kesho akhera. Anajua kukaa na mtu, anajua kumfungulia dunia, anajua kumuonyesha wapi utapata riziki, wapi upate riziki. Ukiwa na akili ndogo ukimpiga makofi atakuacha. Lakini ukiwa mnyenyekevu kama Romi 3D, anavumilia mengi ndiyo, lakini ameamua kumheshimu mkewe, ameamua kukaa na mkewe wamalize mwaka. Ni jambo la kumpongeza sana Shilole. Tumpongeze sana Shilole ndugu zangu waandishi.
Sema Mchaga, hivi ushamwonaga Mwijaku akialikwa anakuja na mkewe kweli?
Sijawahi kuona akialikwa akija na.
Tuambie wewe, hauna kwani unamweka kwenye mabano sana mkewe?
Najua, ngoja nikwambie. Unajua kitu kimoja watu hawajakielewa. Unapokuwa katika, mimi ni maarufu, mke wangu sio maarufu. Mke wangu ni mwajiriwa, yupo kwenye corporate issue. Mimi nipo kwenye entertainment issue. Watu wanakosea kitu kimoja, usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Angalia career ya mke wako, ukimuingiza huku utamjenga, utambomoa. Kwa mimi naheshimu career, mimi nimechagua career ya entertainment, yeye kachagua corporate sana. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kumchanganya, siko tayari kumchanganya. Lakini jambo zuri zaidi niwaambie, mimi mke wangu ni mzuri. Anaweza kuja hapa watu wasiconcentrate na Shilole. Kuna sehemu nilienda naye sehemu watu shughuli ikaharibika. Watu wote macho kwa mke wangu, waandishi kwa mke wangu. Sasa nikamwambia mke wangu unaharibu shughuli za watu. Naomba usi, akasema mimi mwenyewe sitaki kweli. Kwa hiyo ningekuja naye hapa Shilole msingomuona. Kwanza mke wangu anajua kuvaa mzuri, ana hofu ya Mungu na ana uzazi. Hivyo vitu vinne vyote anavyo na ananipenda. Naona DM sana za watu wangu maarufu naziona. Mchaga na kuonya mdogo wangu, na kuonya huo uzuri wako hauna tija kwangu.
Naona DM zako.
Bana Mwijaku, tulisikia Baba Levo anasema kwamba anayemiliki pesa kwenye familia ya Mwijaku ni mke wake kwa sasa hivi. Na Mwijaku bana kama anatembelea tu kitonga cha mke iko.
Mimi sasa ukiniuliza kitongo unakosea. Mimi nimeajiriwa kwenye kampuni, ni balozi wa kampuni kibao, na juzi juzi nimemaliza katika mwaka kuwa balozi wa Wasafi Bet. Unajua hela nilolipwa? Lakini mimi ni mwajiriwa pia wa Clouds Media Group. Kwa hiyo mke wangu kweli sikatai ana hela, familia yao ina hela, nisiwafiche. Mke wangu ana hela, mimi hizi sijui milioni 10, milioni 20 za mke wangu kwao kwenye familia yake wako vizuri. Yaani hii shida ndogo ndogo hawana kiukweli. Hata mimi kuna muda napayuka na mambo yanakuwa magumu, ananiuliza vipi baba umeyumba, naambia mshahara labda kidogo, lakini toka nimeanza kupata dili za mwisho mwisho hizi nimempumzisha. Mnyonge mnyongeni, hali yake mpeni. Nimempumzisha kwa kweli. Kwa kweli nimempumzisha kwa sasa hivi.
Kwa hiyo unaiweka rasmi kwamba tangu Diamond akupe dili sasa hivi umepunguza kupiga piga vizinga kwa mkeo.
Kwa sema toka nimepata dili ya Wasafi Bet. Mbona unataka kuitenga hii taasisi? Una nia gani na hii taasisi? Unataka isiende mjini? Sema toka umepata dili la Wasafi Bet, usiitenge hii taasisi.
Tunazungumzia mwenye taasisi pia.
Hapana, mimi naizunguzia taasisi. Tunataka kuipush taasisi mbele. Wewe unashindana na bosi wako nafikiri. Tunataka tuipushi Wasafi Bet au tupushi kitu gani? Tupushi Wasafi Bet au tumpushi mtu?
Wasafi Bet.
Sawa. Kwa hiyo toka umepata, kwa hiyo na endorsement ya Wasafi Bet, na mkataba mnono Clouds, na mkataba mnono Pangani Water, na mkataba mzuri Kilimanjaro Milk, na mkataba mzuri. Niendelee kuteja? Vunja bei.
Achana achana.
Sawa, inatosha.
Nashukuru.
Okay, tukiwa tunamalizia swala la mwisho kabisa. Kama ulivyosema sasa hivi tasnia ya upishi imekuwa kubwa zaidi, watu wanaiheshimu tofauti na ambavyo mwanzoni watu walikuwa wanaichukulia. Lakini kumekuwa kuna ushindani pia, watu wanashindanisha hawa watu kwenye hii tasnia ya upishi, tasnia ya vyakula. Tuna dada yetu Shabuheti, lakini pia tuna Shishi. Mimi imani yangu vyakula hivi vyote umevionja.
Mwenye shughuli anataka aingie kule. Kwa hiyo tutapiga tena na.
Sawa sawa, tunamalizia sini.
Tulia we kwanza, tulia.
Tunamalizia.
Mimi ni DC we.
Mimi na imani vyakula hivi vyote umevionja kwa nafasi yako. Tunatamani kusikia comment kutoka kwako. Vipi?
Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Shilole anapika lakini amfikia Asha Buheti. Shilole anapika lakini amfikia Asha Buheti. Nimekula kwa Asha Buheti, nimekula kwa Shilole. Asha Buheti mtamu kwenye futari, mtamu kwenye samaki, Shilole mtamu kwenye mboga za majani kutia karanga na nazi. Nimemaliza, mimi nipo nimenyoka.
Na moja kati ya watu ambao wamechukua sehemu kubwa sana kwenye sherehe siku ya leo na kugawa zawadi nyingi sana kwa wageni waalikwa. So huyu anaitwa Vunja Bei Vyombo. Heshima yako mkubwa.
Salama kabisa, habari ya leo.
Bana safi, umechukua eneo kubwa sana ya sherehe usiku wa leo kuweza kugawa zawadi kwa mastaa wengi, kwa Shishi, wafanyakazi wa Shishi Food. Ukaribu wako na Shilole ukoje?
Shishi, mimi ukaribu wangu na Shishi, kwanza kabisa ni msanii ambao anajituma na ni msanii ambao mimi ninampenda. Tatu, ni msanii ambao ni kabila moja na mimi. Kwa hiyo sasa mimi nikaona pia mimi nije nimpongeze kwa kumaliza miaka 7 akifanya biashara. Nampa pongezi sana kwa sababu kuna watu wengine anaweza akafanya biashara, akaanza tu biashara, lakini hata mwaka asimalize. Kwa hiyo nikaona kwamba nimpe hongera yeye pamoja na wafanyakazi wake kwa sababu wanapambana vizuri sana.
Mara ya kwanza Shishi kukufuata ilikuwa lini kukuambia kwamba ana jambo lake na kila kitu ulipokeaje?
Mara ya kwanza mimi Shishi nawasiliana naye mara nyingi, sio mara moja, nawasiliana naye mara nyingi, lakini hapa juzi kati alinipigia simu akaniambia mimi nina shughuli yangu. Basi aliponiambia nikamwambia ni jambo zuri, kwa hiyo na mimi nitakuja ni kusupport. Maana leo mmeniona hapa, lakini tu sio Shishi peke yake. Tuseme wasanii wengi wanaofanya vizuri, mimi nawapa hongera sana. Na ndio maana nikaona kwa sababu leo wasanii wengi wako hapa, nikaona kila msanii ingalawa nimpongeze kwa kazi zao nzuri wanazofanya. Nikaona kwamba leo ni siku ya Shishi kufanya shughuli yake, lakini kwa sababu pia wasanii wengi wamekuja hapa, lakini pia mimi nikaona wasanii hawa, wasanii wenzake ambao wamekuja kumpa support, Lakini mimi nikaona pia kwamba na mimi niwape support kwa sababu mimi namchukulia sasa kama mdogo wangu. Sasa nikaona kwamba wamekuja wasanii, yeye nimempa zawadi na hawa wasanii wenzake wanaokuja kumpa support, mimi nifanyaje kama Vunja Bei? Imebidi na wenyewe niwape zawadi.
Okay. Vunja Bei imekuwa Vunja Bei kweli. Watu watatamani kufahamu kabisa sasa Vunja Bei anafanya biashara kwa mfumo upi, anapatikana wapi? Wengine huenda ndo mara ya kwanza wanakushuhudia na kukutazama kupitia event hii ambayo unajua itaenda mbali sana kwa sababu ya waandishi wa habari na vitu kama hivyo. Waeleze kwa ufupi tu Vunja Bei anapatikana wapi, anafanya vipi biashara yake ya vyombo na ikoje kwa ufupi.
Mimi nina maduka Mwanza. Na maduka Mwanza, lakini na urahisi wa wateja wangu niliamua kuwatengenezea kitu inaitwa mobile shop, ambapo maduka yanayotembea. Maana mobile shop ni maduka yanayotembea, lakini ofisi kuu iko Mwanza.